Naam, bila shaka basi mwadia wakati pate kuingia kwenye Pitapita za kwangu. Naam, na katika zile Pitapita za kwangu hii leo tunapomalizia kipindi chetu hii leo, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nikujuze, nilifika katika eneo la kule Kabras, kule Malava Kabras, ambapo kuna bawabu mmoja alijuta baada ya kumwaga unga, yani amwaga unga kwa nini? Kwa kuandaa karamu katika boma la bosi bila idhini. Yaani wewe. Inasemekana kama jamaa huyo aliwaita marafiki zake, mdosi alipoondoka wakaandaa sherehe ya kufana sana. Yaani unaita watu kwa wenyewe kuandaa sherehe na hujauliza hata. Haya, wanadamu hatari. Na huyo ni bawabu. Tuachana hapo, ni kule Malava. Nikatoka kule nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la kule Chepalungu, kule Chepalungu, kule Tumoi Chepalungu, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliwashangaza wakazi kwa kulia akiteta kwamba alifukuzwa na wakweze kama mbwa. Duru zasema kwamba jamaa huyo alikosana na mkewe si mara moja, mara mbili, mara ya pili juzi, na mrembo akafunga virago na kwenda kwao. Kwa hivyo jamaa karudi kule anataka mke wake. Wewe mnakosanaje tu mke wako anatoka kule kila wakati, ndio ametoka kila wakati, sijui umemchapa, sijui umefanya nini, alafu ndio huyu huna aibu unakuja kwa wakwe zako unataka mke wako, huna aibu. Hey, tujifunze kusuluhisha mambo yetu, tuache kusumbuana ovyo ovyo, tuongee kama watu wazima, nitatufaa zaidi, au sio? Tukiona tumelemewa, tafuta mshauri, itakuwa vema. Anyway, ni wapi kule Chepalungu? Nikavuka mpaka Kathiani kule Machakos. Unajua jana nilikuwa Kathiani Machakos. Nakwambia kuna kioja kilitokea pale ambapo kuna wadada wawili eneo hili la Kathiani nusura waangushane ndani ya kisima. Jana nusura waangushane ndani ya kisima, mmoja alipomlaumu mwenzake kwa kumpokonya mme. Yaani anasema wewe, sio tafuta mume wako. Mbona tafuta mume wako Ai. Alafu sasa wanatandikana nusura waangushane kwenye kisima, maana walikuwa karibu na kisima cha kuteka maji. Really? Okay. Acha niache pale. Nikavuka nikasema basi acha niachane na kule. Nikavuka moja kwa moja nikaenda mpaka eneo la Juja. Juja liko karibu na Thika. Jamaa mmoja wa hapa mpenda raha alilala kwenye bafu alipopuuzwa na wenzake kwa kukataa kuchangia pesa za kulipa kodi ya nyumba na kununua chakula. Unajua wakati vijana mnapokutana wanasema na hustle, Mnapokutana kabla mpate kazi vizuri, labda mko shuleni na kadhalika, mnafika mahali mna agree, acha tuende kwa chumba kimoja, tutakuwa na changa rent na tunachanga pesa ya chakula. Kwa hivyo kawa na mmoja ambaye anapenda raha sana, akakataa kusaidiana na wenzake. Alichokiona walimwambia hulali kwa hii nyumba na kumhurumia, wakamwambia alale kwa bafu, na alala kwa bafu. Kisa na maana anapenda kiraha, anapenda kujipa raha, pesa save. Acha kule matunda yake, alala kwa bafu. Haya, acha niache pale. Nikatoka kule Thika, nikavuka, nikabaki sema acha kabla nitoke Thika, nikaenda eneo la kule Makongeni. Sasa kama Makongeni Thika, sasa kama kuna mwanasiasa mmoja alilazimika kuhepa mkutano mmoja baada ya vidosho kadhaa kujitokeza wakidai kwamba alikuwa amewafanya kuwa wajawazito. Yaani wanasiasa, wewe ni siasa kutengeneza, kufanya, kuleta maendeleo ama kuleta ujauzito? Kwa hivyo jamaa alipoenda kwenye mkutano mmoja anafurahi kwenye mkutano, wanadada wakatokea kule, mimi, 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 wote ni wajawazito. Sasa huyu mtu okay, semi kitu, nimeachia pale. Nimalizie eneo la Ndenderu kule Kiambu, ambapo basi kuna kisanga kilitokea mtaani hapa baada ya dem mmoja kumfurusha kaka yake kwake akidai alikuwa mlafi na mvivu. Yaani itakuwaje? Hiyo combination ni mbaya. Wewe unapenda kula sana na upendi kufanya kazi. Kwa hivyo sister akasema huyu ni ndugu yangu ndio, lakini sijui kama ni Ndenderu kule Kiambu. Lakini angekuwa Wafula, angekuwa anajua kufanya kazi na anajua kukula. Unajua ni heri kula, unajua kukula, unajua kufanya kazi. Lakini kule Ndenderu Kiambu, hujui kufanya kazi, unajua kukula. Hapana. Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na hakika tafadhali, tafadhali tuhakikisha kwamba tuna ule utu, tunafanya kazi kwa pamoja. Penda kazi unapopenda chakula. Kama upendi kazi, chakula nacho sila. Hata maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Lipi nimekubamba zaidi katika hayo ya pita pita za kwangu? Ni pita pita za kwangu nami VMM, ukipenda Victor Mado Mandala.
Na hata kwenye kipindi tufika ukingoni, kwa yeyote yule ambaye basi amekuwa pamoja nami, tutakuwa na wadiana hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na wapenda zaidi, tuzidi kusikiliza Biblia Husema Broadcasting saa 4 kamili utakuwa na dadangu pale kwenye Mixed Flavors. Lakini kwa sasa basi tufika ukingoni. Kesho itakuwa ni Friday ambapo itakuwa ni mambo ya 7 7 maneno, 7 mavitu zitakuwa nazikwenda kwa pamoja. Kwa hivyo Mungu akutende wema, tuadiane papo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, God bless you. Ukitambua kwamba haya. Naam, ninapomalizia pale nashukuru sana. Nikumbushe tu kwamba make sure umesubscribe hapa kwenye YouTube channel hii. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiklik subscribe, kando yake ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click the notification bell ambayo iko pale. Kuclick notification bell nisaidia hivi vipi? Kwa wewe ambaye unasikiliza pale, unatizama pale, wakati ambapo tuna upload anything ambayo ni mpya kwenye YouTube, ama wakati ambapo tuna enda live, YouTube live, maana kila siku kwenye Himizo tunaenda live unless otherwise, lakini mara nyingi tunaenda live mara yote hiyo, alafu inakunotify, inakwambia kwamba kwa YouTube channel ya Victor Mandala imeenda live. Kwa hivyo inakuwa inakufaidi zaidi. Na vile vile pia kwa yule ambaye anatizama pale nikumbushe kwamba kwa hivyo make sure umeclick subscribe, ni click kwa neno subscribe hapa chini, then ukiambia sign in ndio sign in na Gmail account yako, unaweka bla bla @gmail.com, alafu unaweka na password yako. Hapo ndipo tutakutumia email kuambia kwamba tumeenda live. Na vile vile pia kando na hayo una click notification bell. Hiyo notification bell sasa ndio itakuwa umetuallow kwamba tukutumie email. Ni email tu peke yako unatumiwa kuambia kwamba we are live. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, then hapa. Alafu baada ya pale, hapa juu ya video hii kuna link ya video. Copy the link, share kwenye WhatsApp, ama hapa chini unaweza tafuta share na kwenye WhatsApp, share kwenye Facebook yako, share popote pale unaruhusiwa. Unaweza download video pia, share kwa raha zako. Kama kuna mtu anataka kumjuza jambo itakuwa vema zaidi. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, make sure angalau umejitahidi, umefanya jambo pale. Kwa hivyo copy the link, share, alafu pia nipe likes kama umeguzwa mahali, nipe likes pale zako. Nipe thumbs up, like zako nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nashukuru zaidi kwa pamoja nawe tangia mwanzo na sasa tumefika ukingoni. Mungu akutende wema. Copy the link, share, nipe likes, alafu zaidi pia kwa hayo yote ambayo tumesema ya kule Chepalungu, kule Ndenderu, kule Kathiani na kadhalika, katika zile pitapita za kwangu, lipi ambalo basi wasema pale limekubamba zaidi? Lile ambalo limekubamba zaidi, weka comment yako hapa chini, niambie hili, ama kama kuna kitu kinakuguza, kama kuna mtu umepata pia mwenye tabia kama hiyo ambayo tumegusia pale, nijuze tu hapa chini ya video hii. Kuna neno hiyo, kuna comment yako unaweza andika pale kwa comment section, alafu itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo semezana nami pale tupate kujua semaje. Kwa hivyo subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, then share ujumbe huu kwenye timeline yako, nipe thumbs up, that is like, alafu na zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Na by the way, kumbuka kuna pia vijimambo kwa hii YouTube channel, kuna himizo na kadhalika. Make sure pia umecheki pale. Mungu akutende wema. I love you all. Bye bye.